Benki Kuu ya Tanzania imeukumbusha umma kwamba serikali ilishatoa tamko kuhusu katazo la matumizi ya fedha za kigeni kwa wakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulipia bidhaa na huduma nchini. Tamko la kwanza lilitolewa mwezi Agosti mwaka 2007 na la pili mwezi Disemba mwaka 2017. Hata hivyo, katika siku za karibuni imebainika kuwepo kwa ukiukwaji wa tamko hilo. Kupitia taarifa zake kwa umma, Benki Kuu imeukumbusha umma kwamba maagizo yaliyotolewa hapo awali kuhusu matumizi ya fedha za kigeni yanapaswa kuendelea kuzingatiwa kama ifuatavyo. Moja, bei zote hapa nchini zitangazwe kwa shilingi ya Tanzania. Bei hizi zinajumuisha kodi za kupangisha ardhi, nyumba na ofisi, gharama za elimu, huduma za afya, vifaa tiba na vitendanishi, gharama za usafiri, lojistiki na bandari, vifaa vya elektroniki na huduma za mitandao ya mawasiliano. Mbili, bei ambazo walengwa wake wakuu ni watalii au wateja wasio wakazi zinaweza kutangazwa kwa fedha za kigeni na malipo yake yanaweza kufanyika kwa fedha za kigeni. Bei hizi zinajumuisha gharama za hoteli, usafiri, gharama za viwanja vya ndege na visa kwa wageni, usafirishaji kwenda nje kupitia Tanzania na gharama za mizigo bandarini. Tatu, viwango vya kubadilisha fedha vitakavyotumika katika kuweka bei hizo vimewekwa wazi na visizidi vile vya soko. Ifahamike wazi kuwa ni benki na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni pekee yanayoruhusiwa kupanga viwango vya kubadilishia fedha kutokana na ushindani katika soko la fedha za kigeni. Nne, mkazi yeyote wa Tanzania paswa kufanya malipo kwa kutumia shilingi ya Tanzania pekee na hivyo asilazimishwe kulipia bidhaa au huduma yoyote hapa nchini kwa kutumia fedha za kigeni. Aidha, Benki Kuu inawakumbusha umma kuwa kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 kinaelezea kuwa shilingi ya Tanzania ndiyo fedha pekee ambayo inaruhusiwa kutumika nchini. Hivyo hakuna mtu yoyote au kampuni inayoruhusiwa kuikataa kwa malipo yoyote halali, legal tender. Kitendo cha kukataa malipo kwa shilingi ya Tanzania ni kuvunja sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka wa 2006. Na hii ni Nia Media, tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube.